Wewe ulienda lini nyumbani kwenu? Kwenu
Na miaka 10.
una miaka 10 hujaenda kwenu.
Sijaenda.
Mume wako ameenda
Hajaenda. Na hata akishika hela nikimwambia twende basi anatoa tu sababu hataki kwenda.
miaka 10.
10.
Kwa nini nawe mtoto wa kike usiende?
Nauli.
Eh?
Hela.
Hela una.
Ndio.
Mbona ya kula mnakula?
Ngaiza.
Zile roho zimepata nafasi ya mizimu kuwafunga. Biblia inasema wala msimpe ibilisi nini? Nafasi. Kwa hiyo wakasema kama sisi tumemzaa, hata kama wanasema wameokoka wana Mungu wao, lakini wametukataa sisi, basi hawatafanikiwa. Mizimu ikapata nafasi, kamfunga. Kwa hiyo hata wangekaa miaka mingine 10 hawatafanikiwa. Hata kama wanasikiliza Mungu anajifunua hapa, hawatafanikiwa. Kwa sababu ina laana, ina halali. Kwenda kwa mzazi si lazima uwe na hela. Wewe chukua nauli yako, sengine chukua hata nguo ulizotumia wewe. Ukimpa mzazi, mzazi anakataa. Ukimpa hata nguo yako uliyovaa anafurahi. Alafu namuelezea hali halisi ya maisha. Alafu nasema wanangu, embu Mungu akawasaidie. Hata kama yeye hamjui Mungu. Ile kutamka tu maneno laana, mizimu hiyo haipati tena nguvu. Umeelewa kitu nasema? Wakati wote zile nguvu zinakutesa, zinatoka, ukija kanisani zinatoka, baada ya muda zinarudi, zina halali. Ndio maana Biblia inasema laana isiyokuwa na halali haimpigi mtu. Kwa hiyo ikiwa ina halali inampiga mtu. Biblia inasema mheshimu baba yako na mama yako, siku zako ziongezeke. Si ni sawa? Watu wengine wanasema kwa sababu hao ni walevi, hao wako kijijini, sijui hawa sijui wanafanya nini. Sasa wewe unaenda kuabudu wanachoabudu. Wewe waambie waheshimu baba na nani? Waheshimu. Sio wasujudie, waheshimu. Ili watamke mema kwako. Mume wako yuko wapi? Mume wako yuko wapi?
Hajaja.
Oho. Nauli ya kutoka hapa kwenda kwenu shilingi ngapi?
10,000.
Kutoka hapa Arusha kwenda kwao 10,000. Miaka 10 hawaendi. Angalia hizo roho. Sikiliza hizo roho. Asikia na afahamu. Ungeweza kusema Sumbe amemgusa. Sikiliza hizo roho. Na yeyote ambaye amefungwa kwa roho za namna hiyo bila kuheshimu wazazi wake, eti kwa sababu umeokoka basi unaona wazazi wako basi hawafai, hawataki kuwasogelea, hata kama ni wachawi, mwambie Mungu nipe hekima ni waheshimu. Mungu anashindwa kupita, unakuta sisi tunamtangulia Mungu. Tunachukua nafasi ya utakatifu kuliko Mungu. Badala kufundishwa na Mungu, sisi ndio tumesoma maandiko, basi tumekuwa walimu wa theology. Namtangulia Mungu. Omba juu ya wazazi wako, Mungu akuongoze, akupe hekima. Wanaweza wakawa na madhaifu mengi, ndio maana na wewe umeokoka. Haukuwa hivi. Ndio maana mpaka sasa Yesu anashughulika na sisi. Hasa nauli ya shilingi 10,000. Unafikiri wangeshindwa? Hata rafiki tu angewapa. Lakini kwa sababu wamenenewa ile maneno yakawafunga. Unaweza kawaona mpaka wakazeeka wakafa, hawatoki. Watahama nyumba hii, wanafukuzwa, wanahama hii, wanakaa wafukuzwa, hama hii. Nyosha mkono wako, omba rehema kwa ajili yake. Baba, ninaomba rehema juu ya familia hii. Ninajua Bwana, laana ikiwa na sababu, Mungu wa utukufu, wewe ni mwenye haki. Naomba warehemu ili Baba wafungulie mlango na wape hekima namna ya kwenda kwa wazazi. Na hata watakapofika Bwana na kunyenyekea kwao, waongoze wazazi watamke maneno mazuri kwa ajili yao, maana kumbuka wana uzao pia. Kisha Baba wafungulie njia ya baraka. Jesus. Na yeyote aliyefungwa kwa laana ya wazazi, yeyote aliyefungwa kwa laana ya wazazi, kwa kujua au kutokujua, hizo roho ziondoke kwako. Maana nimeomba rehema ili Mungu akufungulia mlango upate hata nauli. Usione aibu, nenda hata na sukari hata kilo 1. Chukua mavazi yako uliyovaa, hata kama ni ya kitenge, hata kama ni koti.
Nendeni kwa wazazi wenu, hata kama mnalala nje, hata kama wazazi nyumba yao haistahili wewe kuingia, wewe nenda tu, maana ndio waliokuzaa. Nenda tu, alafu utaona kitu ambacho nakwambia. Utaona. Yeyote atakayeweka beria wakati mzazi wako wasema, wanangu nimewaelewa, hata kama tulijisikia vibaya, hebu Mungu akawasaidie. Utaona. Baba asante, na mizimu hii isipate nafasi tena. 1, 2, 3.